Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Hakika kwa viwango na ubora ule ule. Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusolwa, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanzie nyumbani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na hasa katika usafishaji wa watumishi wa umma. Na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amewataka maafisa wa ugavi na ununuzi wa taasisi sita zilizopata wastani hafifu katika ukaguzi wa manunuzi kusimamishwa kazi, huku akiwataka watendaji wakuu wa taasisi hizo kujitathmini. Austin Baird ameandaa taarifa inayosomwa na Safia Kesi.
Taasisi sita zilizofanya vibaya kwenye manunuzi ni pamoja na VETA, wakala wa mbegu za kilimo, taasisi ya utafiti wa dawa NIMR, kituo cha diplomasia pamoja na halmashauri za wilaya za Kaliua na Msimbo. Waziri Mpango amesema Watanzania wanajituma kuchangia fedha zao kwa serikali kupitia kodi mbalimbali, lakini wapo baadhi watumishi wasioonea uchungu fedha hizo za Watanzania.
Wale wote waliohusika, wote kabisa, wachukuliwe hatua kali. Maana yake ni nini? Nataka wakuu wa taasisi hizi kwanza wajipime kama wanatosha. Haiwezekani kila mwaka tunapiga kelele, fedha ya umma nyingi inapita kwenye ununuzi wa umma, zinaliwa. Sasa wao wenyewe tuanze kwanza na hao wakubwa wa hizi taasisi.
Mpango pia amezitaka taasisi za Benki Kuu ya Tanzania, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege TAA, Wakala wa Umeme Vijijini na Shirika la Viwango Tanzania TBS kurudisha kiasi cha shilingi bilioni 4.36 zilizopotea kwa kukosa ada ambazo zingelipwa na wazabuni na taasisi nunuzi kufanya mabadiliko katika usanifu wa miradi.
Sasa mimi nasema hivi, wazirudishe fedha hizo, zirudi, maana walishanunua bidhaa, si ndio? Hizo taasisi husika warudishe hiyo hela. Ndugu zangu wa TAKUKURU, muingie tena kazini hapa.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya usimamizi wa ununuzi wa umma PPRA, Balozi Dr. Martin Lumbanga akaelezea matokeo ya ukaguzi huo.
PPRA ilifanya ukaguzi katika mikataba 7738 ya manunuzi yenye thamani ya shilingi trilioni 9.12 kutoka katika taasisi nunuzi 104 zikiwemo 43 katika kundi la wizara, idara na wakala za serikali yani MDAs, 28 katika kundi la mamlaka za serikali za mitaa na tawala za mikoa yani local government authorities, 33 katika kundi la mashirika ya umma na matawi matano ya taasisi nunuzi yaliyokasimiwa mamlaka ya kufanya manunuzi.
Mpango ameitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kufikisha kwenye vyombo vya sheria wote wanaohusika na upotevu wa fedha za miradi yenye viashiria vingi vya rushwa ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Kigamboni na Ubungo, mamlaka ya bandari, shirika la reli, shirika la viwango TBS, mamlaka za maji safi na maji taka Singida na Wanging'ombe na halmashauri ya mji wa Kahama.
Haya, tukilipa kisogo fagio hilo la Waziri wa Fedha Dr. Mpango katika eneo la watumishi, tuangalie bado watumishi wa umma. Na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwonya mkuu wa wilaya ya Kilolo mkoani Iringa Asia Abdalla kubadilika na kuacha tabia kuwanyanyasa watumishi ili kujenga mahusiano mema na watumishi hao. Taarifa ya Agustino Kihombo kutoka mkoani humo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Kauli hiyo ya Waziri Mkuu imekuja kutokana na kuwepo kwa malalamiko ya baadhi ya watumishi kutoka ofisi ya mkuu huyo wa wilaya kulalamikia kunyanyaswa na wengine kuondolewa katika nafasi zao ambapo katika kipindi cha miaka 4 madereva 10 wameshabadilishwa na wasaidizi wake wengine kuwekwa ndani.
Kasoro zilizoko ofisi ya mkuu wa wilaya zikiendelea hivi, hata kama mnapata mafanikio haziwezi kuleta tija. Ni vyema kwa wilaya ukakaa vizuri na watu wako kutoka ofisini kwako na huku chini. Ofisi yako watumishi wanahama sana, sina uhakika kama wote hawa wana matatizo. Na kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuja hapa akaanza na unyonge, na anapopata barua tutaenda Kilolo, tunafanya kazi na nani, ofisi ya mkuu wa wilaya, akaanza kukata tamaa huko huko. Madereva sasa ni 10, toka umefika hapa madereva sasa ni wa 10. Sasa madereva 10 wote hawawezi kuendesha, hawana leseni.
Aidha, waziri mkuu ameagiza kuibuliwa kwa miradi mkakati ya maendeleo itakayosaidia kukuza uchumi wa halmashauri na kusukuma mbele miradi ya maendeleo.
Mnakusanya sana, hamna miradi ya kimkakati hata mmoja. Jana nimesema Mafinga, juzi nimesema mkoani na Mwanza, mheshimiwa wenye viti kwenye alert niliwaambia, na hapa narudia tena kwamba pamoja na makusanyo yenu hakuna mradi hata mmoja wa kimkakati. Mnasubiri miradi ya mikakati kutoka serikalini, serikali kuu. Vituo vya afya tumejenga kimoja.
Ally Hapi ni mkuu wa mkoa wa Iringa. Yeye anasisitiza ushirikiano pamoja na usimamizi wa mapato, kauli inayoungwa mkono na naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, Joseph Kandege.
Tutumie dhamana hii vizuri, tushirikiane. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu nimekuwa mkuu wa mkoa nahubiri umoja na mshikamano, na mimi sio mnafiki. Mimi na katibu tawala tumekuta mkoa huu viongozi hawaongei, tumekuta mifarakano, huyu wa fulani, huyu wa fulani, kundi hili la fulani, kundi hili la fulani. Hata miongoni mwa majisi wangu nilikuta hali hiyo.
Ile 10% ambayo 4 inaenda kwa vijana, 4 kwa kina mama na 2 kwa watu wenye uhitaji maalum, wakumbushe wasiende kupeleka kwenye miradi midogo midogo, wapeleke katika miradi ambayo itaonekana kuliko ni kugawana kidogo kidogo.
Serikali imeahidi kuendelea kuboresha sera na sheria zinazohusu wanawake ili kuimarisha ustawi wao na kuondokana na ukandamizaji wa wanawake pamoja na kuwawezesha kumiliki mali na ardhi. Taarifa ifuatayo inafafanua.
Wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya mirathi kwa Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga kwa ajili ya kufanyiwa maboresho na kufikishwa bungeni. Mapendekezo hayo yamekuwa yakiainisha sheria kandamizi ambazo zimekuwa mwiba na mateso kwa wanawake kwa kipindi cha miaka mingi sasa. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustine Mahiga amekiri uwepo wa sheria zinazokandamiza haki za wanawake na kusema kwamba serikali inafanyia kazi marekebisho ya sheria hizo.
Kwa upande wa serikali, tutaendelea kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na kurekebisha mapungufu ya sheria pale tunapobaini kuna haja ya kufanya hivyo. Lakini bado kama asisi ya kiraia, nyinyi mna wajibu mkubwa wa kuendelea kutoa elimu kwa jamii juu ya kuheshimu utu na mtu, na hivyo kuepuka vitendo vinavyoweza kusababisha migogoro wakati wa mirathi.
Mkurugenzi mtendaji wa WiLDAF Anna Kulaya amesema shirika lake lipo tayari kushirikiana na wizara katika kuhakikisha kwamba sheria zote kandamizi zinarekebishwa kwa manufaa ya jamii, hasa kwa wanawake na watoto.
Sisi kwetu ambao tuko hapa tunakupa ahadi kwamba tuko tayari kufanya kazi na wizara yako, tuko tayari kufanya kazi na timu yako katika kuhakikisha kwamba sheria ya mirathi ya kimila inabadilishwa, inajali wanawake, watoto na wajane.
Mkurugenzi mstaafu wa WiLDAF Judith Odunga amesema wanasiasa ni changamoto kubwa inayochangia kuendelea uwepo wa sheria kandamizi, kwani wanashindwa kuziongelea kwa kuogopa kukosa kura kwenye majimbo yao.
Changamoto iliyo kubwa wala sio kwamba viongozi wa kidini. Viongozi wa kidini kwa mfano kuna sheria ya Kiislamu, sisi hiyo hatuigusi, wanatoka wapi?
Hao wanaokuambia kaa la moto, changamoto ni wanasiasa wanaogopa kwenda kusema haya kwenye majimbo yao kwa sababu wanaogopa kukosa kura. Wasikurubuni baba, tafadhali tushirikiane, tupige vita hizi sheria tuweze kuweka mambo yakakaa sawa.
Baadhi ya sheria zinazopigiwa kelele ni pamoja na sheria ya kiserikali ya mirathi ya mwaka 1865, sheria ya mirathi ya kimila ya mwaka 1963 na sheria ya mirathi ya kidini ya mwaka 1963, kwa kuwa zote zimepitwa na wakati na zimekuwa na mapungufu mengi ya kisheria.
Shukrani Salum Mwenye Mkuu. Wakati msimu wa Tigo Fiesta 2019 ukitarajiwa kufunguliwa rasmi ya sasa kesho jijini Mwanza au Rock City, wakazi wa eneo la Nyegezi wao wameziomba mamlaka husika katika eneo hilo kupitisha magari ya kumwagilia maji katika kituo cha dharura cha mabasi kilichoanza kutumika ili kuwakinga na vumbi. Azizi Kindamba yuko katika jiji hilo na taarifa yake inasomwa na Yahya Njenge.
Ukarabati katika stendi hii ya dharura ya Nyegezi ukiwa unaendelea, hii haizuii wafanyabiashara nao kuendelea na shughuli zao za kujitafutia riziki. Matumizi ya stendi hii ya dharura yanafuatia kubomolewa kwa stendi ya awali katika eneo hili la Nyegezi kupisha ujenzi wa stendi ya kisasa. Marian Sufian ni mmoja ya watumiaji wa stendi hiyo ya dharura.
Stendi hapa shwari, inafurahisha kwa kweli. Watu wanafurahi, wanafanya mauzo yao ya chakula, wanauza maji, juice, hata usafiri tunashukuru. Shida yani unafika tu unapokelewa, unaingia kwenye mabasi mahali papana pasipokuwa na mbanano kama kule watu walikuwa wanasuasua, wanapigwa ngwala, lakini hapa shwari.
Licha ya wengi kusifia ukubwa wa eneo hilo, lakini wapo wanaolalamikia baadhi ya changamoto.
Hali ya biashara ni ngumu, mazingira ni magumu, hasa vumbi. Vumbi inatuathiri sana kiafya. Mamlaka tulikuwa tunaomba itubadilishie mazingira, angalau ipunguze vumbi, tupate umeme, tupate maji.
Naambia mamlaka husika tunahitaji watuwekee angalau hata inani vumbi iwe inaiishe, watuwekee nani, watuwekee vigae, sababu yani vumbi inatuathiri sana katika vifua.
Mabruk Othman ni mwenyekiti wa nidhamu katika stendi hiyo, anasema suala la nidhamu kwa abiria ni jambo lililofanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Pia katika suala la nidhamu hapa stendi ya Nyabulogoya nadhani liko vizuri sana, kwa sababu wadau wote, wafanyakazi wote, wafanyabiashara wote wanazingatia nidhamu. Unaona, kwa pili pia huwa kuna wale wapiga debe. Wapiga debe tulishawapa sheria ambazo zilizokuwa ziko hapo ni kwamba kila siku lazima wavae uniform. Uniform zenyewe inakuwa ni rangi ya karoti na rangi ya blue, ili tuweze kutambua wanaofanyakazi wa eneo hili la Nyegezi Nyabulogoya stendi mpya.
Wakazi wa jiji la Mwanza kesho wanatarajiwa kuandika historia nyingine ya burudani kwa kufungua msimu pendwa wa Tigo Fiesta pale katika uwanja wa CCM Kirumba.
Haya ndio mambo ya Rock City, na kesho ndio msimu unafunguliwa rasmi, Tigo Fiesta 2019. Septemba 16 mwaka huu, Rais Dr. John Pombe Magufuli alifanya ziara ya kushtukiza katika machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam na kueleza kutoridhishwa na mazingira ya eneo hilo na utekelezaji wa ujenzi wa machinjio ya kisasa na kuagiza ujenzi wa machinjio hayo kufanyika usiku kama mchana. Kufuatia agizo hilo, Ntibashima Edward kupitia kibali cha usiku kama mchana, yeye ametua eneo hilo na kuweza kuangalia katika ripoti yake ambayo tutaishuhudia hivi punde, usiku kama mchana.
Hivi karibuni Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli alitembelea katika machinjio haya ya Vingunguti, kikubwa akifuatilia ujenzi wa machinjio mapya ya Vingunguti kuangazia maendeleo yake. Baada ya kufika eneo hili hakuridhishwa na kasi ya ujenzi na kuagiza ujenzi huu kufanyika usiku na mchana, yaani hakuna kulala. Na kama unavyoangalia kushoto kwangu, shughuli zinaendelea, watu wako bize, vijana wako bize, ujenzi unaendelea. Nasi wazee wa usiku kama mchana tukiona isiwe tabu, tumetia nanga eneo hili kuhakikisha kwamba tunafuatilia shughuli ambazo zinaendelea eneo hili, shughuli gani ambazo zinafanyika nyakati za usiku na maendeleo ya ujenzi huu kwa ujumla. Je, agizo la rais linatekelezwa kama alivyoagizwa? Tuko hapa kuhakikisha tunakuletea hili.
Tayari niko ndani ya machinjio haya, nimeingia. Mbele yangu kidogo yupo injinia ambaye anasimamia ujenzi huu. Tumeambiwa kuna mainjinia watatu. Sasa nitazungumza na injinia mmojawapo ambaye yupo nyakati hizi, atueleze ni shughuli gani ambazo zinaendelea nyakati hizi za usiku eneo hili la machinjio mapya. Na injinia, tunataka kujua pengine ni shughuli gani ambazo zinafanyika eneo hili nyakati za usiku.
Wakati wa usiku ndo kama saizi unavyoona hapo, tumeingiza zege kwa ajili ya nguzo za msingi, yani starter columns ambazo ni approximate cubic meter 24 zinamwagwa leo usiku.
Tunajua nyakati za usiku kunakuwa na changamoto nyingi. Pengine kwenu nyinyi katika shughuli za ujenzi wa machinjio haya mapya kuna changamoto gani mnakutana nazo?
Kwa saizi hatuna changamoto kwa sababu wafanyakazi wameshapangwa kwa shifti, ipo ya mchana, ipo ya asubuhi, ipo na ya usiku. Kwa hiyo swala la changamoto hamna, lakini saizi urahisi ni kwamba kwa hata kusafisha material ni rahisi sana kwa sababu hata trafiki saizi imeshapungua sana. Kwa hiyo changamoto zimepungua sana kwa sababu baada ya kuwa tumejipanga katika hatua hizo mbili, usiku na mchana.
Kwa vijana halali kabisa hapa.
Hapa saizi hawalali kwa sababu hapo ndo wameingia, kwa sababu hapo tuko manjini watatu. Wa asubuhi ameshaondoka, saizi nimeingia mpaka saa 6, afu mwingine yupo tayari kupokea zamu kuendelea mpaka asubuhi. Kwa hiyo na watu wanapumzika saa moja afu wanaendelea na kazi. Saa hizi wanajiandaa kwenda kula ili baadaye waende kutoboa mpaka asubuhi.
Naam, kama nilivyosema hapo awali, mradi huu unasimamiwa na mainjinia watatu. Wapo ambao wako nyakati za mchana na wengine nyakati za usiku kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati kama rais alivyoagiza. Bado tuko katika machinjio haya, nitazungumza na mmoja wa viongozi kwa maana ya meya wa manispaa ya Ilala ambaye anasimamia ujenzi huu kuhakikisha kwamba unakamilika kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli alivyoagiza. Sasa niko na meya wa manispaa ya Ilala Mheshimiwa Kumbilamoto. Kikubwa tunataka kujua pengine hali ya usimamizi eneo hili kuhakikisha kwamba mradi huu unatekelezwa kama rais alivyoagiza. Na Mheshimiwa Meya, kikubwa tunataka kujua pengine shughuli zako, maana tumekukuta eneo hili nyakati hizi. Shughuli zako hasa hapa ni zipi?
Asante. Kwanza niwashukuru Clouds kwa kuweza kuja, lakini kubwa shughuli zangu ni kwamba nimetekeleza agizo la Mheshimiwa Rais la kusema sisi viongozi tusimamie hii miradi ya kimkakati. Lakini kipekee nimpongeze sana mkurugenzi wa National Housing, ni kwamba wameamua kufanya kazi usiku na mchana masaa 24, na kilichonifariji zaidi ni kuongeza wale leba wafanyakazi. Ina maana amegawa masaa 24 kwa masaa manane manane. Kwa hiyo anachukua vijana 80 80 kwa vijana takriban 240, na ndio maana unakuta spidi ya ujenzi hapa imekuwa ni kubwa mno, na matumaini makubwa hata ule muda ambao rais aliosema hawa bwana wataweza kukamilisha kabla ule muda, kwa sababu spidi ya ujenzi ni kubwa sana. Yeah.
Bwana Mheshimiwa, nawe hulali hapa.
Mimi hapa siwezi kulala kwa sababu ukilala ina maana hujalitili agizo la Mheshimiwa Rais.
Tutatembea kwenye maneno ya rais ya Disemba.
Usiseme tutatembea, hadi hivi sasa tunatembea kwa sababu mimi mwenyewe nipo site na kama unavyoona kazi inaenda kwa kasi. Kwa hiyo tunatembea kwenye maneno yale ya rais.
Okay.
Yeah.
Kama ulivyosikia Mheshimiwa Meya anasema wanatembea kwenye maneno ya rais kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kwa wakati kama ambavyo rais aliagiza baada ya kutembelea eneo hili hivi karibuni na kutoridhishwa na kasi ya ujenzi huu hapo awali. Na kwa sasa kama unavyoona nyuma yangu shughuli zinaendelea hapa, hakuna kulala hapa, usiku ni kama mchana. Jina langu ni Tibashima Edward na hii ni Clouds TV Habari.
Haya haya, usiku kama mchana, machinjio ya kisasa kabisa Vingunguti jijini Dar es Salaam. Na leo mwewe kapaa wapi kaona nini? Natumaini unatamani kuona mwewe aliko leo. Huyu hapa.
Ndugu zangu, katika mambo ambayo mwewe yamemstaajabisha katika zunguka yake yote ni jambo hili linalofanywa na abiria wa Wanging'ombe ambao hawajali kabisa maisha yao. Tazama jamaa huyu alivyokaa juu ya mzigo ambao nao wala hauna uhakika kama utafika salama huko uendako. Hebu pima kasi ya gari hii aina ya Toyota Hiace ambayo imejaza abiria pomoni, alafu pima na uwezo wa abiria hawa walio juu ya mizigo kuweza kuhimili mikiki mikiki ya barabara hii ya vumbi. Mwewe anafahamu kuwa wewe mmiliki wa Mpoma Express hujui kinachoendelea huko barabarani, ila kwa sababu yeye jicho lake linaona mbali, ameamua kuoneshe ukiukwaji wa sheria huu unaoendelea. Wakati mwewe anajiuliza maswali juu ya dereva na kondakta wa basi hili walikopata ujasiri, changamoto anairudisha kwa wahusika mnaosimamia sheria za usalama barabarani. Kwanza, gari hili haliruhusiwi kupakia abiria hadi mlango ushindwe kufungwa. Pili, kwa kuwa mmekuwa mwachukulia hatua, wakavuka mipaka wakaanza kupakia mizigo juu, ikiwa ni kuendeleza uhalifu huo. Kama hilo halitoshi, licha ya elimu yote ya usalama barabarani inayotolewa, mkawaacha wapakie na abiria juu ya mizigo. Jamani, hizi si dharau kwa vyombo vya dola eh? Wahusika, Mpoma Express ipo na anachokitarajia mwewe, nyie mnaosimamia usajili wa magari na usalama barabarani, mlichukulia hatua basi hili ili liwe mfano kwa madereva wengine. Kutoka barabara ya Njombe hadi Igwachanya ambapo madereva wanafanya wanavyotaka wao wenyewe, mwewe amewaonesha tu, alafu huyo.
Ndio mwewe anavyofukua fukua na kuona jicho lake. Naona watu wengi wa kuchukua hatua tu, sio wale wasimamizi wa usalama barabarani, hata wananchi wenyewe naona wanapita, wengine wako ndani ya chombo chenyewe, wanaona mambo kawaida kabisa. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Hii ni Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.